Endelea kulimbikiziwa sifa akiwa hai, ila wengi sifa zao huwekewa peupe wakati hawapo tena. Hali ya mwalimu mkuu Christine Chumbaa wa shule ya upili ya wasichana ya Kipsigis ni tofauti baada ya wanafunzi wa zamani, walimu na wazazi kutoka shule ambazo amekuwa kiongozi kumfanyia sherehe ya kumtambua kama shujaa wao. Ken Gashuhi anaarifu.
Ingawa anatajwa kama mwananidhamu mkali aliye na msukumo wa matokeo bora katika elimu, Christine Chumbaa ni mama, mshauri na mfano wa kuigwa kwa wanafunzi na walimu. Kutokana na hilo, wanafunzi wa zamani, walimu na wazazi walimwandalia sherehe ya kumtambua kama shujaa wao. Baadhi ya wanafunzi aliowafunza na kuwalea ni hakimu mkazi wa Migori Bi Patricia Koech.
She mentored us a lot. I remember every Monday morning, she would tell us during our parade that the power of a woman is in her bank account. And that is what made us to achieve whatever we achieved this far.
She taught us a lot of resilience, a lot of determination, a lot of hard work. And also she taught us that your background doesn't really matter for someone you want to be in the future. She also taught us a lot of integrity and honesty.
And one of the phrases I remember she liked sort of just saying on and on was, it costs nothing to be good. And I think most of us have actually sort of lived by this virtue.
Walimu walioshirikiana nao hawakuachwa nyuma, baadhi yao ambao ni walimu wakuu shule tofauti wakimlimbikiza sifa za mshauri mwema kwa hali ya maisha na kikazi.
We are today what we are because of her. We wanted to give her an honor while she's still alive. As a principal, personally, I basically copied and I'm pasting what she taught us.
Working with her left great mark in my life, especially on looking up on the students as able, even when they may not really demonstrate the ability to perform. She reinforced the moral and spiritual department.
Wanakamati na wazazi wa wanafunzi mbalimbali pia walimsherehekea.
Mrs. Chumbaa is not tough. What she wants is actually to see an all-round girl who is able to perform, who is able to fit in any society.
She's focused and a go-getter. She inspires both the students and teachers. In Nakuru Girls, there is a time we put up a hostel of 302 girls at a small price of 35 million. And in the market, that hostel would have gone for 100 million.
Mwalimu Chumbaa ambaye anatarajia kustaafu hivi karibuni amekuwa kwenye taaluma ya ualimu kwa zaidi ya miaka 35. Amehudumu kama mwalimu mkuu wa shule tajika za upili za wasichana kama vile Moi Tea Girls, Nakuru Girls, Moi Girls Eldoret na sasa ni mwalimu mkuu katika shule ya upili ya Kipsigis Girls.
I'm so grateful that they have managed to organize it when I'm still alive, when I can still hear. And some of these things you do, but you never know the impact that it has on the people you do them on.
Ken Gashuhi, KTN News.
Hongera kwa Bi Chumbaa kwa kuweza kusifiwa akiwa angali hai.